Tumejaribu kutembelea hospitali yetu hii ya kata Ilemi. Kiukweli kuna huduma nzuri sana ambazo zinatokea hapa na zinafanyika. Naomba niwapongeze sana watumishi wote ndani ya kata Ilemi. Kwa mfano napenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Kupitia halmashauri yetu ya jiji la Mbeya tumefungua jengo la uzazi hapa la upasuaji, na mpaka leo daktari ameniambia zaidi ya wakina mama 192 wamejifungua. Kwa na mimi ndani ya kata Ilemi nimeongeza wananchi 192 cha afya. Lakini kubwa kabisa tumeona vifaa tiba vingi vimeletwa hapa na hospitali inafanya kazi vizuri. Lakini licha ya mafanikio hayo tuna changamoto kadhaa. Kwa mfano Dr. Mfawizi hapa ananiambia tuna changamoto ya maji. Kwa hiyo niendelee kumuomba Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini niendelee kumuomba Dr. Tulia Ackson Mwansasu na halmashauri ya jiji la Mbeya inayoongozwa na meya wetu Mohamed Dul Issa kwamba kituo chetu bado maji ni changamoto. Lakini pia tunashukuru barabara imechongwa, lakini kwa wananchi wanaopata huduma hapa kwa wingi tunatamani tuje tupate lami iweze kufika kwenye kituo chetu hiki cha afya. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunayaomba. Tuliombwa vyandarua kwa ajili ya jengo hili la upasuaji. Siku ya leo kipekee kabisa tutakabidhi vyandarua zaidi ya 20 ambavyo wakina mama ambavyo wanapata huduma hapa wasipate changamoto ya kuasiliwa na magonjwa ya malaria na magonjwa mengine yanayoambukizwa na mbu.
Kwa majina naitwa Daktari John Mosoka, ni kaimu mganga mfawidhi kituo chetu cha afya cha Ilemi. Siku ya leo Mheshimiwa Diwani alikuwa mahali hapa kwa ajili ya kuongezea vyandarua katika mapambano pia dhidi ya malaria, lakini katika hususa zaidi kwa ajili ya wodi ya wazazi. Vyandarua hivi ni kwamba ni kwa ajili ya kuendelea kuongeza vyandarua katika mapambano pia dhidi ya mbu hao ambao wanaweza kusababisha pia malaria. Lakini awali ya yote pia tunaendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha kwamba vyandarua vinaendelea kuwepo na vinatolewa na Bohari Kuu ya Dawa, na moja ya vituo vinavyofaidika na hivi vyandarua ni kituo cha afya Ilemi. Tumekuwa tukipokea vyandarua vingi na vimeendelea kusaidia aidha pia kwa wananchi.
Mimi kwa jina naitwa Claudi Ngao, ni mjumbe wa kamati ya mtaa wa Masewe. Kipekee kwanza niweze kutoa shukrani hasa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa diwani wetu wa kata Ilemi ndugu yetu Baraka Zambi, ambaye kipekee siku ya leo ameweza kutoa msaada huu wa vyandarua kwa ajili ya huduma ya uzazi kwa kina mama katika jengo la wazazi hapa katika kituo cha afya Ilemi. Kipekee ni kwamba kutoa vyandarua hivi vitaenda kuleta hamasa kubwa sana kwa watu mbalimbali ambao wanakuja kupata huduma katika kituo hiki cha afya cha kata Ilemi.
Mimi kama mama tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kutuletea vyandarua kwenye wodi ya wazazi. Wazazi walikuwa wanasumbuka kwa ajili ya kuumwa na mbu, lakini saa hizi huduma hii imepatikana kwa Mheshimiwa Diwani, tunamshukuru sana, hawatatabika tena. Tunamshukuru tena Mheshimiwa Tulia kututengenezea barabara ilikuwa imeshachongwa imefika mpaka kituo cha afya, tunamshukuru sana. Lingine tunashukuru kwa wauguzi wa hapa wako kufanya kazi tayari, na sisi pia tunashukuru hili ametufikisha salama mpaka saa hizi tuko salama kwa kufanya hiki kituo kiko vizuri. Tunamshukuru sana tena diwani na mwenyekiti pia wa mtaa huu, pia tunamshukuru tena na mtendaji wa kata.
Asante. Kwa majina naitwa Maria Endi, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa Masewe. Tunashukuru tumetembelewa na Mheshimiwa diwani akiongozana na msafara wa Mheshimiwa Dr. Tulia. Tunasema asante, tumepatiwa neti. Changamoto yetu kubwa kwenye kituo chetu cha afya, tuna changamoto ya maji. Kiko mlimani, maji hayawezi kupanda. Tulikuwa tunaomba msaada tupatiwe kisima.